Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, Pastor Ernest Chacha.
Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Ernest Chacha.
I am Elder Cosman E. Sims,
Mimi ni mtumishi wa Mungu Elder Kazmin Emmanuel Sims, na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry, and responding to your request in reference to foot washing in the church.
Kutokana na ombi lako la kwamba tujaribu kutoa somo kuhusu swala la kuoshana miguu wa kanisa, waumini watakatifu wa Yesu.
Amen. Amen. The practice of foot washing was originally an
Kawaida hii ya kuoshana miguu
act of hospitality
ilikuwa ni tendo la ukarimu, kama kukaribisha wageni
in Palestinian homes.
kwenye nyumba za Wapalestina, maeneo ya pale,
Amen. A form for guests, something done for guests that would come to their home,
kwa ajili ya mgeni, wageni, kama ni kitendo cha heshima cha ukarimu kwa wageni ambao walikuwa wakiingia kwenye nyumba fulani,
who wore sandals and walked on dusty roads.
kwa sababu wakati ule kutokana na aina ya viatu walivyokuwa wanavaa ni viatu vya kamba, hizi sandals, na wakitembea kwenye barabara zenye vumbi.
Amen. And by a servant or the wife of the host.
Mara nyingi kitendo cha kuoshwa miguu kilikuwa kinafanyika aidha na mfanyakazi wa pale au mama wa nyumba, wa mwenye nyumba, mke wa mwenye nyumba.
Amen. So the Jews and other cultures, they also adapt the same foot washing policy before eating.
Ndicho sasa ukaona Wayahudi Waebrania, Wayahudi Waisraeli wakafuata hii kawaida ya kuoshana miguu kabla ya mlo.
Apostle Paul referred to this custom,
Mtumishi Paulo alizungumzia hii kawaida
1 Timothy
kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5
5, verse 9 and verse 10.
mstari wa 9. Haleluya. Nitasoma waraka wa kwanza wa Timotheo 5 mstari wa 9 na wa 10. Unasema, nitasoma katika jina la Bwana. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema.
St. Paul referred to this custom, 1 Timothy 5, verse 9 and 10. Let not a widow be taken into the number under 70 years old, having been the wife of one man, well reported of good works, if she had brought up children, if she have lodged strangers, if she have washed the saints' feet, if she have relieved the afflicted, if she have diligently followed every good work.
Amen. Amen. Amen.
Amen. So Apostle Paul made mention of,
Mtumishi Paulo alizungumzia
hallelujah, not only about how to bring in a widower to take care of that widower,
jinsi ya kuwatunza hao wajane,
but she had certain requirements, and one of them was washing the saints' feet.
na akazungumzia mojawapo ya wamama wa jinsi hiyo ni huduma yao ni hii kusafisha watakatifu miguu.
The man of God would not make reference to it if in of something that was required of that widow if it was not required in the church.
Kama mtumishi wa Mungu asingezungumza swala hilo, kama lingekuwa halipo katika kanisa wakati ule.
I will show you through the word of the Lord that it is a requirement of the church.
Tutaona kupitia neno la Mungu kwamba kanisa linapaswa kuendelea na kawaida hiyo, taratibu huo.
Amen.
Amen.
Let us turn our Bibles to St. John, the 13th chapter,
Tuelekeze Biblia zetu Yohana Mtakatifu sura ya 13.
and we'll start at the first verse.
Taanza mstari wa kwanza.
Hallelujah. I'd like you to read verse 1 first.
Tasoma katika jina la Bwana. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Read 2 and 3, please.
2 na 3. 2. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa yote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Hallelujah. 1 John 13 and 1. Now before the feast of the Passover, when Jesus knew his hour has come, that he should depart out of this world unto the Father, having loved his own which were in the world, he loved them unto the end.
Amen.
And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him, Jesus, knowing that the Father have given all things into his hands, and that he was come from God and went to God. Read verse 4 and verse 5, please.
4 na 5. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
He raised from supper and laid aside a garment and took a towel and girded himself. After that, he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel wherewith he was girded.
Yes. Yes.
Amen. So Jesus, he took and girded himself with a towel.
Amen.
He poured water into a basin
Yani, amen. Tunaelekezwa yeye Bwana Yesu alivyofanya.
and he began to wash the saints' feet.
Jinsi ambavyo aliwaosha wanafunzi wake miguu.
Amen.
Amen.
So I'm going to show you why it's necessary in the church.
Tutaona jinsi ambavyo ni kwa nini inapaswa tuendelee hivyo katika kanisa.
Let us continue to read. Read verse 6 and 7, please.
6 na 7 inasema, akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Then come he to Simon Peter, and Simon, hallelujah, and Peter said unto him, Lord, dost thou wash my feet? Jesus answered and said unto him, What I do thou knowest not now, but thou shalt know hereafter. Amen.
Amen.
What you don't understand now, you're going to understand later. Amen.
Amen.
Amen. The songwriter said you will understand it better by and by.
Bye bye.
Amen.
Kuna mwimbo unasema utakuja kuelewa yani pindi baadaye katika hii safari.
Read verse 8 and verse 9, please.
8 na 9, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, ni miguu yangu, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Peter said unto him, Thou shalt never wash my feet. Jesus answered him, If I wash thee not, thou hast no part with me. That is important.
Hiyo ni muhimu sana.
If I don't wash your feet,
Bwana Yesu alisema asipomwosha miguu
you don't have no part with me.
huyo mtu hana nafasi naye, sio upande wake, sio wa kwake.
Amen. If we don't wash one another's feet,
Sisi tusipooshana miguu sisi wenyewe kwa wenyewe,
we don't have no part with God.
hatuna sehemu yoyote na Mungu.
Waisraeli kupitia Yesu.
Because again, I will show why it's required
Tutaendelea kuonesha kwa hakiki zaidi kwa nini inatakiwa
for us to wash one another's feet.
kwa sisi kuoshana miguu wenyewe kwa wenyewe.
Praise God. Let us continue.
Tuendelee.
Read verse 9 and verse 10.
9 na 10. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Simon Peter said unto him, Lord, not my feet only, but also my hands and my head. Jesus said unto him, That is washed need not save to wash his feet, but is clean every whit.
Yes.
And ye are clean, but not all.
Yeah.
Read 11 and 12, please.
11 na 12. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. 12. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Verse 11, for he know who should betray him. Therefore say he, ye are all not clean. So after he had washed their feet and had taken his garments and, hallelujah, was set down again, he said unto them, Know ye what I have done unto you?
Yes.
I'd like for you to read, hallelujah, 13 and 14.
13 na 14. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Ye call me Master and Lord, and ye say, well, for so I am. If I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet. Amen.
Amen.
If the God of our salvation,
Kama Mungu wa wokovu wetu
he says, if I'm your Lord and Master, wash your feet,
alisema hapa, iwapo yeye Bwana na mwalimu wetu na Mungu wetu ameosha miguu yetu ya wanafunzi, tunapaswa na sisi tuoshane miguu wenyewe kwa wenyewe.
that you ought to wash one another's feet.
Ameshasema hapa,
It's the desire of the Lord that we wash one another's feet.
yaani ni mapenzi yake sisi tuoshane miguu.
Read number 15, please.
15 inasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo.
For the Lord said, for I have given you an example that ye should do as I have done to you. Amen. The Lord has given, he took the time to wash the disciples' feet,
Amen. Bwana alichukua muda kuosha miguu ya wanafunzi wake,
to give it as an example of what we should do for one another
kuwapa kama mfano, kielelezo ambacho ni tunapaswa kutendeana wenyewe kwa wenyewe katika swala hili, katika unyenyekevu.
in humility. In humility. If I, your Lord and Master, wash your feet, you ought to wash one another's feet.
Aliwapa somo vizuri kabisa. Iwapo yeye Bwana na Mwokozi na Mungu amewaosha miguu, inapaswa na wao waoshane miguu wenyewe kwa wenyewe.
Your Lord and Master, your God, give you an example to do.
Mungu wako ametukupa wewe nini cha kufanya.
So it's people that are in the church that are opposed, that do not want to wash feet.
Kuna watu makanisani mpaka leo wanapinga kuoshana miguu
And they make excuses not to,
na wanatoa sababu kwa nini hawapaswi kuoshana miguu.
causing the people to stumble at the word,
Wanasababisha watu wanaanza kujikwaa katika neno.
being disobedient.
Kwa kutokutii kwa watu wanachanganyikiwa na neno, hajui kipi sawa.
Amen. We'll once if you without excuse, oh man, if you Hallelujah. Once you come to the knowledge of the truth and you don't do what the Lord said, that's sin.
Amen. Yaani kama mtu unajua cha kufanya na ufanyi ni dhambi. Neno la Mungu limesema.
But the Lord took the time to wash the disciples' feet and did it as an example as for what we are to do for one another.
Watumishi wa Mungu wamechukua mfano na wakaachana, yani ni mfano kwetu sisi kwamba nini tunapaswa kufanya siku za leo.
Read 15 again, please.
15 inasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo.
For I have given unto you, Jesus said, an example that ye should do as I have done to you.
Yes.
Amen. You can't make it no plainer than that.
Amen. Huwezi kuweka wazi zaidi ya hapo.
That's coming from Jesus.
Inatoka kwa Bwana Yesu mwenyewe.
Amen.
Amen.
I believe God.
Namwamini Mungu.
1 Peter 2 and 21.
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 21. Asante Yesu. Nitasoma katika jina la Bwana. Waraka wa kwanza wa Petro 2:21. Inasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
1 Peter, 2nd chapter, verse 21.
Verse 21.
For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Christ, as Christ suffered, arm yourself likewise.
Tunao msemo tunapenda kutoa kwenye neno, unasema jinsi ambavyo Bwana Yesu aliteseka na sisi tujitayarishe vivyo hivyo.
But the scripture here not only talks about an example of his suffering and how us to be able to take it with patience, but at the same time and doing good. Amen.
Maandiko hapa anasema jinsi sio kwamba tu tujitayarishe kwa majaribu, na hapa tunazungumzia kuosha miguu.
But Christ also is an example of his suffering
Ni mfano wa kuteswa kwake Yesu Kristo alivyoteseka.
that we should all follow in his steps.
Tuwe tayari kuwa wanyenyekevu na tuwe tayari kuteseka ikibidi.
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo ameshasema nifuate mimi ninavyofuata Kristo.
Amen. By example.
Alisema hivyo kwa mfano.
Amen. And he said in John 14 and 15,
Amen. Ukienda waraka wa Yohana Mtakatifu 14:15,
Jesus said, if you love me, keep my commandment.
Yesu alisema mkinipenda tunza amri zangu.
Amen.
Amen.
He said, I do this by example. If I, your Lord and Master, wash your feet, you ought to wash one another's feet.
Amesema yani jinsi ambavyo mimi nimewaosha miguu nanyi muoshane miguu wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen. Asante Yesu.
2 Thessalonians
Waraka wa pili wa Thesalonike 2:15.
2:15. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught,
Inasema basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu.
whether by word or our epistle. Holding the traditions of the church and where you were taught. We are taught to not only partake of God's broken body and shed blood in remembrance of him, but to wash feet also.
Kwa hiyo katika mapokeo tuliyofundishwa katika kanisa ni sio tu kuoshana miguu, bali kuweza kushiriki meza ya Bwana pia.
Tradition of the church, protocols of the church.
Kawaida za kanisa, mipangilio ya kanisa, taratibu za kanisa, ibada.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor Ernest Chacha,
Mtumishi wa Mungu Pastor Ernest Chacha
we are the protocol. I mentioned protocol. I mentioned order
nimezungumzia utaratibu na mpangilio kwenye ibada, kwa hasa kwa ile eneo la kuoshana miguu,
concerning foot washing. And we normally do it during Holy Communion service.
na mara nyingi tunafanya hivi wakati tunaposhiriki meza ya Bwana.
Before Holy Communion service,
Kabla ya meza ya Bwana
hallelujah, is we, well, at During Holy Communion service, we open up with hymns.
ambayo inaitwa komunio takatifu, Wakati huo, amen, huwa tunaanza na nyimbo
We open up with gospel songs.
za tenzi za rohoni, nyimbo za rohoni, maombi kwa Bwana.
We open up with prayer unto the Lord. Amen. And the scripture is read
Mara nyingi maandiko yanayosomwa
concerning foot washing, which we just illustrated.
kuhusiana ni kama haya tuliyotoka kuelezea
St. John 13 chapter, verse 1 through hallelujah 15.
kutoka Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka 15.
Then proceeding with foot washing,
Alafu tunaendelea na kuoshana miguu
as instructed by the Lord Jesus,
kama tulivyoelekezwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
the men and the women will separate and find a separate spot or room
Mara nyingi wanawake na wanaume huwa wanajitenga, kila mtu anakuwa, kila watu, kina mama na kina baba wanakuwa kwenye vyumba vyao tofauti,
to wash each other's feet.
au inawezekana kanisani hapo au upande huu au upande huu kuoshana miguu.
A minister or a saint,
Unakuta aidha ni mshiriki wa kanisa au mchungaji mwenyewe,
hallelujah, will prepare basins of water,
mtumishi wa kanisa au mshemasi, mtu aliyepewa hiyo kazi anatayarisha hayo mabeseni ya maji,
or there will be buckets of water
au inawezekana ikawa kuna ndoo za maji
to pour into the basins to wash the feet of the saints.
yanatayarishwa kwa ajili ya kumimina maji kwenye mabeseni ambayo miguu ya watakatifu inakuwa inaoshwa.
Before foot washing,
Kabla ya kuosha miguu,
the water is anointed with olive oil.
sisi huwa huku tuna mafuta yameshaombewa, yananunuliwa dukani, yanaombewa ya mzeituni, olive oil kama sikosei.
We call it it's prayer oil.
Tunaita mafuta ya kuombea,
Amen. And prayed over in the name of the Lord Jesus.
na yanakuwa yameombewa kwa jina la Yesu, yanatakaswa.
Hallelujah. Along with the water
Pamoja na haya maji
and the basins,
mabeseni,
there are also clean towels to dry the saints' feet.
panakuwepo pia mataulo masafi kwa ajili ya kukausha miguu ya watakatifu.
Some pastors
Baadhi ya wachungaji
prefer to wash all the saints' feet,
wanaamua wao waoshe watakatifu wote miguu wao wenyewe, mchungaji peke yake,
being the angel or the leader, being the leader of the church, being the angel of the church.
yeye akiwa kama ndio, yani ndio mwangalizi wa kanisa lile.
It is optional
Wakati mwingine inawezekana ni sawa pia kukubaliana kwamba
to, hallelujah, to pair together two saints when washing feet.
wakati mwingine utaratibu unakubalika kama ukichagua watakatifu wawili, huyu anamuosha mwenzie alafu mwenzie, inakuwa zamzamu, yani wawili wawili, kina mama na kina mama, kina baba na kina baba.
Yes, sometimes we pair off two saints two by two, one sit down and the other one wash the other's feet.
Unaona mtakatifu mmoja anaosha miguu ya mwingine, alafu akimaliza anakausha, huku akiosha anamuombea yule anayemuosha, alafu akimaliza anakausha miguu yake vizuri, alafu mwingine tena hivyo hivyo wanapeana, wanabadilisha yale maji.
One saint places feet in a basin of water while the other one, hallelujah, wash their feet, praying over their feet a blessing.
Na mara nyingi unaona mtu anaombea baraka, anaombea magonjwa yote yawatoke, anaombea mambo yote, yani jinsi Roho Mtakatifu atakavyomuongoza, huku akimuosha miguu anaombea vile.
At the end, the conclusion of foot washing,
Na mwisho wa zoezi hili la kuoshana miguu,
some saints remain to clean up, hallelujah, and where the rest will go up to the sanctuary, up to the main portion of the church to receive the broken body and shed blood of the Lord in Holy Communion.
some saints, Kwa hiyo unakuta kuna watakatifu ambao wamechaguliwa, baada ya hili zoezi wanabaki wakiosha vile vyombo, wakihakikisha viko visafi, vimewekwa vizuri, wakati wengine wanaanza kujitayarisha na kupokea meza ya Bwana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
There are many that are opposed to washing feet in the church.
Kuna wengi ambao kwenye makanisa wanapinga kuoshana miguu.
And I know according to the word of the Lord,
Ninaelewa sawasawa kulingana na neno la Mungu
they are out, they are in error of the word.
kwamba hawako katika mstari ulionyooka, ulio safi katika neno la Mungu.
They're making a grave mistake.
Wanafanya makosa makubwa sana.
Whatever God say do, we got to do.
Chochote ambacho Bwana amesema tufanye, tunapaswa kufanya hilo.
Or it's incomplete.
Vinginevyo inakuwa halijakamilika.
If you take a test and you don't, and on there there's 10 questions, and if you don't fill out every question on it, it's incomplete.
Ukifanya mtihani alafu maswali mawili umeacha kufanya, hiyo mtihani haujakamilika.
If it's a government document and they say fill out every line, if you don't fill out every line, there's a failure.
Kama ni document ya kiserikali, fomu unajaza, hujamaliza, unaambiwa hujatimiza.
Amen.
Amen.
So the Lord, you know, he here in 1 John,
Hapa kwa waraka wa kwanza wa Yohana
hallelujah, chapter 2,
sura ya 2
verse 3 through verse 5. Read that, please.
kuanzia 3 mpaka 5 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Hallelujah. And hereby we do know that we know him if we keep his commandments.
Amen.
Amen. If God said wash one another's feet,
Kama Bwana amesema tuoshane miguu,
I'm leaving it as an example.
natoa kama mfano, naacha kama mfano, ametuacha kama mfano, tutaweza kusema tunamjua
Amen. I can say that I know him. Amen. And having his spirit and operating in the Holy Ghost.
tukiwa na Roho wake Mtakatifu, tukienenda katika Roho Mtakatifu,
Amen. Having all things in common, like they did on the day of Pentecost.
tukiwa na mambo yote yamefanana sawa sawa na neno, kama alivyofanya wakati wa Pentekoste.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. And he that saith, I know him, and keep not his commandments, is a liar,
Yule anayesema anamjua na hatunzi amri zake ni muongo,
and the truth of God is not in him.
na kweli wa Mungu haimo ndani yake.
Amen. Jesus said, if you love me, keep my commandments, keep my word.
Yesu ameshatuambia tukimpenda tuzishike amri zake.
Hallelujah. But whosoever keepeth his word,
Yule ambaye hashiki hatunzi neno lake,
in him verily is the love of God perfected, whereby we, hallelujah, know we that we are in him.
samahani, nitarudia mstari wa 5 unasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Amen. Amen.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Thank you, Jesus. Hallelujah. This concludes the information that you asked for concerning, hallelujah, foot washing in the church.
Hapa tumemalizia taarifa ulizoziulizia mtumishi wa Mungu na watumishi wengine kuhusiana na kuoshwa miguu.
Is it so many times that you do it a month? No.
Je, ni mara ngapi inafanyika? Mara moja kwa mwezi au mara kadhaa kwa mwezi?
But we do it in conjunction with Holy Communion.
Hii inafanyika mara nyingi kuendana na wakati wa meza ya Bwana.
And the Lord said in his instruction,
Na Bwana alisema katika maelekezo yake,
amen, as often as you eat of this my broken body and drink of my blood, do it in remembrance of me.
kila mara tunapokula mwili wake na kunywa damu yake, tunafanya hivyo tukimkumbuka yeye mara kwa mara.
As often. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God bless you, sir.
Bwana Yesu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na ubarikiwe sana.
Thank you, Jesus.
Asante.